Katika hafla ya mazishi ya mwanamke mmoja anayesemekana kujitia kitanzi kwa kukosa karo ya wanawe.
B anan ko form 4 ilabat college.
Waombolezaji katika kijiji cha Kimologit huko Kericho walijawa na huzuni tele wakati wa kumpa buriani mwanamke mmoja anayedaiwa kujitoa uhai kwa kukosa karo ya kuwalipia wanawe shule.
Kenya kinyor 1.7 million maunon. So moche ra county no
Aidha, hali ngumu ya maisha hasa msimu huu wa korona ni sababu mojawapo ambayo inadaiwa kusababisha mama huyo kuamua kukatiza maisha yake kwa kuhangaika kutafuta mahitaji ya kushughulikia familia yake.
Nebo Kericho. Kelenji your time is over.
Ni bayana kuwa wazazi wanapitia changamoto si haba katika kulea familia zao, wengine hata wanakosa chakula cha kuwalisha wapendwa wao, hali ambayo inawapatia wengi wao msongo wa mawazo, lakini kujitoa uhai sio suluhisho kwa hilo tatizo.
Jane committed suicide out of stress, stress of school fees. And this is a reflection of tough times that we are going through as a nation. With the prevalence of COVID-19, with a dying economy, most of our parents can hardly feed their children, leave alone even providing school fees for them. We call upon the government that it is imperative now to go down to the roots and try as much as possible to provide means through the county governments where our parents can be assisted.
Visa vya watu kujitia kitanzi kila kuchao vimezidi kuongezeka hapa nchini kutokana na hali ngumu ya maisha ambayo inaonekana kuwalemea Wakenya wengi. Serikali inapaswa kuingilia kati na kutoa msaada wa karo na hata chakula ili kudhibiti visa hivi. Esther Wafula, KUTV.
KCPE anan ko form 4 ilabat college.
Na sasa tuangazie akiba.